Huyu dem nimemkota from dust, bro. Sahii kumbe kuna mademu wengine ati ni mabeshte. Mabeshte ya nini? Come on. Mi najua huu ni beshte yake tu, yani something ile tu like you know girl thing, you get me?
Wait a minute. Ulienda threesome?
Sijaenda threesome.
Hata usi bro, don't go to that.
How?
Don't go to that. Mambo ya threesome, bro. What the fuck? Utafanya ni go crazy.
Nilisema tu wewe ni mtoxic.
Utafanya ni
Nyamaza. Wewe ni mtoxic.
Si mara ya kwanza juu anasema wa kwanza alimwacha hanging.
Sikia kitu ananiambia. Utafanya nifanye babe.
Hebu niachilia. Stop.
Come on.
Usiniguze.
Joy, I'll smash you up. Hujai niona na true colors cause I always try to go down. Everything time.
You don't go down, you are toxic. Ndio vile uko toxic.
Come on, sikiza, mimi nakwambia.
Huyu mtu hata hujui anakuja hapa kuongea and you're ready to break a marriage of 5 years.
No, I'm look at
Hi guys, do you know if you invested just $1,000 into the forex market 3 months ago, right now you could have been a millionaire? Yes, let me show you how. Gold prices moved in April 24th from 2,994 to 3,274 as at June 25th. All right, you can see that's almost above 2,000 pips. If you had invested just $1,000, you can see the outcome. Those are so many, many, many pips, and we are still expecting the market to move. Remember, you can always WhatsApp us through this WhatsApp number for more updates on forex markets.
If I'm not wrong, kama sijakosea, kama sijakosea, so make sure ume like, una like, una share na una subscribe, si ndio? City baby asiwacho duto manie chunya babe parie nini weche duto awilo Acha niwakute.
Huyu siwezi kaa na yeye. Ati anashinda shinda tu
Excuse ni ajeni?
Poa.
Nilikuwa nauliza aje, mi naitwa Thompson and I was asking something. Nilikuwa nataka kuenda bro side za Mirema Drive na nimetokea huku
Mirema.
Aha.
kufika hapa hivi, kuna jamaa ananiambia sijui nipandie hapa, though naona hapa hakuna njia, naona ni mlima, so sijui hii barabara bado nikienda naye inaweza nichomoa.
So uende tu na lami hivi straight upande juu. Uende tu straight utapatana na
Babe, unajua Mirema, the shortest shortcut ukienda Mirema, I don't think unafaa uende hivyo, but hii ni longer distance.
Aha.
Yeah. So I will
So huo jamaa amenipoteza.
prefer ungeenda kuna kamlima fulani unapanda hivi.
ama uchukue tu piki, si usimamishe tu mtu wa bike.
Eh, bana eh.
Mwambie akufikishe kwa stage
Nimejaribu nimejaribu
Mbio mbio.
ya Santon.
nimejaribu kusimama by the way, sijui ni security iko huku pua juu nakijaribu wanavuka tu.
Okay, just walk unini upande straight.
Though ni mrefu
Nika distance.
Hii ni mrefu.
Eh.
eh.
Si mnionyeshe tu hiyo karibu bro. Unajua at least watu ni kusaidiana Nairobi.
In
Si tunaenda hivi, just walking around with my babe hapa, just go to the market, we can go.
Ehe. Si basi hata tunaweza endanisha mkinisaidia, si ndio?
Nitakuonyesha hiyo njia ya kupanda hiyo mlima sasa, sivyo?
Eh, by the way, Nairobi unajua watu ni kusaidiana.
But
Na nimeshukuru sana by the way. Mnaitwa nani? Mimi naitwa Thompson, wewe unaitwa
Okay. Mi naitwa Kingston.
Kingston.
Yeah, bana.
Unaona Kingston watu ni kusaidiana. Siku moja pia we Thompson, Thompson.
Pardon, unaitwa nani? Thompson.
Thompson Odhiambo.
Ah, Jaluo.
Eh. Eh, mimi ni Jaluo bana.
Ah, Chairman.
Eh.
Ah, Enigma.
Enigma.
Ah, sawa, winja, okay, sawa.
Ija home bende.
Ya bana, maja 043.
Oh, mano Siaya kose Homa Bay.
Eh, Homa Bay.
Homa Bay County.
Eh, dono kapoch nyathi maler.
Ah, machiegi.
Modoa, eh bana.
Adier?
Ma dem, babe na masebedo 5 years.
Adier?
Yeah.
Wow, obe ojaluo.
Ah, ma nyathi ma import bwana. Donge ka nyisi na import.
Import so owuok loka kose?
Agole mountain. Yeah.
Oh, wow.
Kenye tunasema hata si kusengenya.
Hata sisikii haki.
Babe, unajua sasa hii kitu hata hii nikipata na huyu jamaa tunakoroga kidogo
Hata eh?
Unaona nimenyamaza juu.
tutasahau. Sorry, sorry, lakini au usianguke, usianguke.
Unajua hata namuuliza, ananiambia amekuimport from mountain.
Haya, si ni wa Mrima.
Murima.
Ah, na ni mzuri bro.
Cheki chocolate. Rangi ya tao.
By the way, watu wa mlima wanakuanga warembo sana.
Yeah, definitely. Yeah.
I love those ladies. Very beautiful. Na very hardworking.
Thank you, thank you.
Yeah, very hapo sana, hapo sana.
Eh? Ni ukweli, very hardworking, si ndio?
Hapo sana.
Na by the way, ukitaka, wanasema ukitaka kuwa tajiri haraka, marry the mlima people.
Yeah, that's true.
Yeah, these people, they are business oriented.
I naweza tell.
Kabisa.
Babe, hapo is over spoiling the
Sikuwasifu, but it's true.
Si ni ukweli, lakini si ni ukweli.
Okay, but I know, I know,
Si ndio?
Eh.
I know you Yeah, that's true.
Eh.
Nimeona na yeye.
Kwanza combination ya Mjaluo na hii familia.
Tunazaa president.
By the way, acha niwaambie tu ukweli. Unaona hata wewe ni mtu wa home, unaona tunasikizana vizuri. Mimi ni content creator na dealing na couple content. Na hata huku Mirema mali nilikuwa naenda tu kutafuta couple tuongee nao. Sawa sawa. Ni couple naenda kutafuta huko tuongee nao. You understand? Kuongea, najua mnashindwa kuongea nao kivipi. Tunatafutanga couple tunasaidiana mambo na mawaidha. Unajua ndoa haina mwalimu.
Watu husaidiana kwa mawazo.
Si ndio? Eh, so tunawatafutanga couple tunaongea nao, wanatupea mawaidha. On top of that hatuwachangi free. Tunawapeanga 30,000. Yeah.
Hey, babe, hebu sikia hiyo.
Nimesikia.
Ati 30 na January.
Tunapeanga 30,000.
Na hii Januari.
So hata venye nimesikia nyinyi couple,
Hebu tusikie hii story.
Aha.
nikaona hakuna haja hata niende huko. Si niwapatie hii pesa.
What is it about?
Yeah, iko sawa.
Like what do
It's only about how marriage, what is marriage, like changamoto za ndoa, mtu akiingia kwa ndoa.
Hebu utaanguka hapo.
Niko sawa, niko sawa.
Uko sawa?
Eh.
Okay.
Like mtu akiingia kwa ndoa, una expect nini kwa ndoa? Ni changamoto tu kama hizo. Unajua by then ndoa inakuwa na changamoto sana. Na pia tunasikianga watu wakisema huku nje ndoa ni scam.
Ah, hiyo ni opinion, ni opinion.
Watu wengi wanasema hivyo.
Hiyo opinion.
Wengine pia wanasema ati ndoa kunanga mapenzi, ni kuvumiliana tu.
Si kila mahali.
Hapana. That
Tunaona, kwa hivyo wanatudanganyanga. You are saying huwa wanatudanganya.
Ati kuvumiliana.
Wewe kuvumiliana aje?
Wanatuambianga ati ndoa ni kuvumiliana tu.
Kuvumiliana aje?
Yeah,
Ati hakunanga mapenzi, watu oh, ati kwa kina ndoa utapigwa, oh, unachapwa, ni kuvumiliana.
Mapenzi iko.
So you have experience ya ndoa.
Bora ukuwe unajua chenye unataka kwa ndoa.
definitely.
I love that.
Yeah.
I really
Kenye ilikutoa kwenu wewe ndio unajua.
ni,
What made me like her the very first day, if I change, like we have to keep moving. I trust her.
Okay.
Yeah, that's everything.
Si tufanye aje? Si because mnaongea vizuri na naona mko willing kupeana this. Si tusimameni tu pale, at least tuongee, tupeane hizi mawaidha, then wapatie this 30,000.
It's okay.
Babe, uko sure?
You okay?
Yeah.
What's the time?
Tumeongea.
Okay, saa hii ita take much.
Babe, unajua I have to take them. Just rush things up.
Ita take much. Haita take much. Ikitake sana ni 5 minutes.
Ah.
Oh, 5 minutes.
5 minutes.
Ah, 5 minutes is okay. Sawa.
I take much of your time.
I thought ungechukua their whole entire time.
Hapana, ikienda sana is only 5 minutes.
Bana, unajua tena tuko shughuli, but ni okay.
So are you okay?
Mama kwanza akishasema,
Eh.
Iko sawa.
acha ni msupport tu.
Simkuja tusimame hapa. Kuja tu tusimame hapa tusaidiane. Unajua by the way ndoa, watu wengi by the way wana mislead people.
Kwanza tungepata
Hapa tu. The way I said first, I'm a content creator. Tunakuanga na kamera, ukiangalia pale, that is our camera.
Oh.
Yeah, so unajua ni Nairobi, bora nikwambie tu ukweli, sitaki ni kurecord uanze why are you recording me nini nini.
Aha.
Definitely.
So kama yuko comfortable pia unaweza tuambia tu you are not comfortable kwa kamera.
Iko sawa, si tuko sawa nayo.
Mimi niko sawa, yeah.
Uko sawa.
Definitely.
So acha nikuwekee ni mic. Sawa sawa. So at least ukiongea tunasikia, tunakusikia na tunakupata loud and clear.
Okay.
Yeah. Mkubwa hapo tukoaje? Tuko sawa? Kwa majina unaitwa nani? Wow. Mlima na wapi? Mlima ni Bana.
Karatina to be precise.
Ah, Karatina hapa.
Yeah.
Wow.
Hapo karibu hapo.
Nishaienda huko. I love that place by the. Ndio kuna Karatina, ndio kuna kuwa na baridi ama ni nini?
Hata huko kuna baridi pia.
Kuna baridi, si ndio? Huko ndio kuna majani. Majani chai.
Eh, pia kuna huko kuna majani, kuna kahawa kwa wingi.
But kuna kahawa, yeah.
Eh, kahawa, kahawa, not majani chai, kahawa, si ndio?
Not majani.
What about
I'm Kingston. Na sitaki kuongea mingi.
Kingston Alupin?
Mi Alupian. Me as long as mama ameongea, sisi tunapiga tu, tunaweka tu mkono hivi, tuna support ukiendelea.
Okay.
Yeah, she's a very beautiful woman as you see.
Yeah, she's beautiful.
And most definitely sisi hatupendagi kupingana. Tunaelewana and the things that we find hatuwezi agree, kuna venye tunafanyaga, anajua eh.
Oh, okay.
So
Miaka ngapi kwa ndoa sasa?
5 years. 5 years.
five, yeah.
5 good years.
Yes.
Wow. Do you have a kid?
Yeah, tuko na mtoto.
Moja.
Mmoja. Hey, mmoja bro, si umekaa sana. Si mnafaa kuongeza mwingine.
Bana, it's been I was out of the country, just came back.
Oh.
That's why I'm trying to set up things bana. But na move mbio mbio. Very soon.
Ulikuwa out of the country?
Yeah.
Ulikuwa wa state gani?
Nimekuwa Belgium.
Ah.
Yeah, for my masters.
Okay.
Yeah, I just came back to Kenya last like 2025 4 ikienda kuisha.
Aha.
So I've just been here.
2024.
Ikienda kuisha. But we married before I traveled.
Oh, you married then you left.
Yeah.
Ah. So your wife alikuwa na nani time maybe hiyo the time that you left?
I registered for another degree. She was at Strathmore.
Strathmore University.
Yeah.
Ah, I know that school by the School of Business.
Yeah.
Si ndio?
Ukiona hapo hiyo kichwa ni hesabu bana, hesabu za pesa.
Wale unajua ni accountant tu anaendanga pale.
Hapo huwezi go wrong.
Okay.
Yeah, so we thank God.
Aha.
Hata umoja we are pushing, unajua tena maisha ni ngumu Kenya jua.
Ah,
Lazima kung'ang'ana.
But
But unajua maisha haijai kuwa rahisi. Hiyo ni kitu naambianga watu kila siku.
Hadi kwa pastor.
Maisha haijai kuwa rahisi hata enzi za Moi, unajua kuna watu walikuwa wanalia maisha ni ngumu.
Definitely.
Do you know that?
Definitely.
Na hiyo time unajua ndio time yenye ungekuwa na 1000 ungechukua gari.
Ukweli?
Ni 3000 ama 1000?
3000 was a lot of money, yeah.
3000 ulikuwa na gari mpya, si ndio? But at
Yeah.
A lot of money.
this time 1000 is like 300 bob.
Pocket change.
Hii hata huwezi enda na
Peanuts.
Si ndio? Hiyo ni unga tatu
utapigwa, hawezi beba kitu like
inaisha, si ndio?
Hiyo ni snacks.
So maisha msiwe sema maisha. Alafu ni kitu poa ukizaa mapema, lea mapema, then
Si.
Bana, you think
usettle.
Lazima
So
you set up your things right.
kwanza tu invest alafu bado tuendelee bado kuzaa. Tuwezi zaa watoto watakula nini?
but unajua let me tell, acha nikwambie kenye watu wajuangi, mtoto kuja na sahani yake.
Hakuna cha sahani yake.
Ah, no, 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 no.
Eh?
Hey.
Hey, never. Acha nikwambie kitu moja.
Eh? Eh.
Acha nikwambie kitu moja.
Usiwahi sema hivyo.
Eh.
Hizi maneno za ati mtoto anakuja na sahani yake.
Yeah.
Kuna sahani anatokanga ameshika.
To the hell, bro. Hawezi.
Uliwahi ona mtu ameshika hivi sahani?
Bro.
Unajua tukisema sahani
Hey.
Ah ah.
maanishi hivyo, ni kama sahii, acha nikuulize.
Baraka. I think what you
Saa hii venye mnaenda kwa nyumba, si ndio? Maybe mkawa mna expect mgeni, si ndio?
Ukweli?
Then suddenly mimi niwatembelee. Nimewatembelea na kuja kulala. Nitakosa kitu ya kukula?
Hautakosa.
Sitajileta.
Yeah.
Yeah, definitely.
Inamaanisha nini? Na singekuwa yangu ingepatikana tu yenyu ya familia. Sasa inamaanisha nini?
Lakini unajua lazima
Nilikam na sahani yangu.
Oh, so
tutarudi kwa mfuko ndio ukule. Si unaona?
But sasa ndio hiyo, unajua vitu inaofanyikanga tu definitely.
a lot.
Maybe hata naweza come usikie nikwambie, "Hey bro, asante kwa kunisaidia, shika hii 3000." You understand?
I get you, I get you.
So
Lakini hiyo si sahani ya mtoto.
Yeah, I get you.
alafu another thing, unajua kuna mtoto unaweza struggle hauna kazi. By the way, kuna wengi hapa hivi wananiambianga, kuna mwingine ali struggle, my friend ana struggle ana mtoto, lakini the moment mtoto alizaliwa, the guy imagine alipata kazi that day.
Yeah, it's true, it's true. Yeah. Post graduation, hauna job.
Na hadi wa leo alipata kazi ya kuandikwa, anafanyanga kazi.
Yeah, I think that will be true in some sense. Si ati nakataa, but I experience it tangu tupate mtoi, unajua God is just blessing us day.
Yeah. Unaona kuna change.
Hatulala njaa.
Haujailala njaa, si ndio? Since mtoto akam.
And things are going on there fairly
Exactly.
Wacha kwanza tulewe moja.
well.
Ako sawa kwa sai.
We are good. But yeah, but
Unasema wewe ni economist. Hata tuwezi, unajua mtu amefanya business, lazima economist sana.
Kwanza Kweli?
Kuna kitu kaa hiyo. Hata kaa kwa economist mambo ya mtoi lazima tu tupate mapema.
Juu by the way, acha nikuulize tu saa hii iko ni Kingston.
Things.
Kingston, acha just tuongee tu reality, sio? As we understand sisi kama Luo, mtu anarudingi home kutulia sasa, kuenda kutengeneza vitu zake at the age of 60 years. At 60 years, At 60 years mtu ana retire hata unarudi home, unaanza kulimalima nini nini, si ndio?
Upon retirement. Eh? Yeah, about around there.
Wanasemanga hizo zingine unaishi ni bonus.
Yeah, around 20 years That is 80, 60 to 80 is a bonus year.
Is a bonus year, si ndio?
Post 80 sasa hapo na Mungu wako sasa.
So acha nikuulize swali. Mnasema, "Oh, acha tujipange, hey." Then at 60, wanataka kuniambia uko 60 years ndio last born wako ako class 3. Is it making sense?
It makes sense, yes.
Exactly. Utapata he will die, God forbid, but kila sisi wote ndio tutaenda, si ndio?
Definitely.
He will die, akuache mjane na mtoto mdogo. But the moment mtanini mapema, you understand, hata akikufa itapata watoto ni walishaji, last born ashaji ako na kazi, you understand, au wengine wako na familia zao. So that is advantage of
Lakini lazima we show. Unajua mimi siwezi taka, unaona ile life yenye niliishi, siwezi taka mtoto wangu aishi. So I'm trying my best. Unaona, so mwingine akikuja, unajua bado tena itakuwa ni gharama ingine tumeongeza.
Hakuna gharama.
Ah, ah, relax.
Okay.
Fee tuna, sorry, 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 sorry.
Just put it on airplane if you can.
Fee tuna nini? Tunalipa. Mwingine akikuja itakuwa times Na kama niko na tu hii job yenye najua nalipa ya fee ya mtu mmoja, so unaona bado itakuwa ina weigh down somehow.
Times two. But unajua that is your mentality.
Yeah.
Ni mentality umeweka hivyo.
It's a mentality.
Ah, ni mentality umeweka, hii kazi yangu imetosha tu hii fee moja. Let me ask you a question before party.
But before hata interject, acha tu ni msupport juu unajua.
No problem.
Sasa kama mimi nataka mtoto wangu asomee group of schools, eh?
Bana.
So unajua obviously hiyo fee ni somehow.
Like babe, acha tu niongee.
Yeah. Siwezi taka mtoto wangu kiasi. Unaona ile life yenye niliishi, hiyo nilisemanga mtoto wangu hataishi hiyo life.
Huwezi taka ile shule yenye mtoto anaenda maybe fee ni 5000.
Hapana. Wacha
Unataka fee ikuwe 20, 50.
Yeah, na si ati najigamba, but we are trying very hard as the parents.
International schools.
Huh? We see the kid is doing somehow, eh?
Okay.
Yeah.
Mimi na wish the best, sijamaanisha timuzae, but mimi nilikuwa tu, unajua mimi nilikuwa na wanini na encourage.
When time comes,
Thank you by the for your that is
when time comes, tutafanya hivyo.
For that 5 years, which challenge have you faced in this marriage? How has this 5 years has been?
Obvious.
Has been?
Hakukosangi challenges kwa marriage.
Yeah. And for me, atakwambia pia, unajua we have individual challenges, but for me it's been hard to fix hii marriage na nikiwa out of the country, I have to travel up and down, mambo ya masomo, alafu tena tukiacha hiyo wenye I came back to the country, now we have to build and all that. Unapata we had a lot of shidas of resources that she has helped me because so far pesa alipata from whatever she was doing while in Kenya, upon graduation she has been working on some companies. Amenisaidia mazee, tume at least naweza sema she's been amazing on that. But challenges za finances, mi kwangu mi nikikosa do nasikia ni kama mi ni mgonjwa, so definitely kwa ndoa yetu hata anajua time tu ni do ya ingii, hata naendaka tu nakaa tu kwa bedroom tu na siongeagi,
So the biggest challenges, the challenge yenye mmeface ni finance.
Eh, bana.
But sahi we are good.
Sahi
Sahi we are good. We are doing good.
But that is the biggest challenge that you have faced.
But marriage ikosangi tu challenges, unapata mtu amefanya hivi, you don't like this.
Kama gani? Sasa Sasa hii ya kufanya hiyo nataka kujua. Unajua
My mood swing.
Kuna wale wenye wanaonanga wanasema ndoa ni ngumu juu ya hii na hii.
Oh,
So according to you, wewe kama mwanamke, ni gani umeface kubwa?
Yangu kubwa yenye nimeface,
Sema tu ukweli.
Yenye ushaifika ukasema, "Ah, hii na hata nilikuwa nasema hapana. Ah, gotire."
Nikadhani anarudi mlima.
Kusema hapana na Kikuyu inakwanga aje?
Asha.
Asha, asha, hii nayo hapana.
Hii imefika mwisho.
Ni gani hiyo?
Okay. Kuna time we disagreed on something and he was hi, like mimi sipendangi mtu mwenye ana shout. He's Yeah.
Ah, definitely. I go out of my mood.
Yeye ni mtu wa kushout. Mimi natakanga we settle things, we talk like mature people.
Sometime.
So me, I think hiyo ndo challenge biggest nimeface kwa hii marriage. Mi sipendi mtu ananishautia.
Huwa anakushautia.
Yeah, as in when he's mad, si ule mse wa kuongea politely. You get?
Anataka kila mtu ajue.
Yes. Sasa
Wewe, you have to go out like, you have to command the but I quite that bad because Always ikiwa go that bad.
So mimi I think I was niliumbwa somehow I don't like hizo makelele. Mimi nataka we settle things as mature people. Hivyo.
This your husband. Umesema unaitwa?
Kingston.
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 Yeah.
Kingston, you look very familiar with my mathematics teacher pale secondary. Alikuwa anaitwa Teacher Anthony. Do you have a brother mwenye anaitwa Anthony?
Anto.
You look very familiar. Like mnafanana sana.
Unajua tena mabuda huchezanga away matches bana.
Ni kama huyo nitakupea namba yake.
Labda.
Ni kama huyo babako alirusha mbegu mahali.
Inaweza kuwa man.
Moja hata nikikuona ya kwanza nilikuwa nashindwa na sanitize mwalimu wangu.
But But then prototype yangu ni ngumu kupata. Hiyo labda ni photocopy, ni copy tu kidogo, but haizi nifananisha.
By the for real, mmefanana sana. Hata nilikuwa nimeshtuka sana, nashindwa kwani am I sanitizing my teacher? Unajua itakuwa ni laana sana ukisanitize mwalimu wako.
Hiyo ni laana. Ewe, mwalimu ni kama mzazi.
Mwenye amekuwa Unajua mwalimu ndo alinitoa ujinga hapa.
By the way.
Anatema mate una chizi.
Huo mwalimu, by the way, I love that teacher. Yeye ndo amefanya nikafika hapa.
It's good.
Ah, okay.
Alikuwa ananifunza physics.
That's good. Ah, that is my favorite. That's my favorite language.
Physics na hesabu.
When I was in high school, yeah.
Anyway, that was a by the way, si ndio?
Yeah.
So umesema for the biggest challenge ni kushautiwa.
I don't like that.
According to you as a man, do you see like hii relationship ukiwa na yeye venye mlioana ukasema umetravel for your masters. Do you uko unaogopa juu wanasemanga long distance relationship doesn't work, au uko unaogopa that inaweza kuwa maybe venye umeenda kuna venye una risk huku?
Not really. We actually in life you have to really hope on the negative and the positive too. Juu sometimes huwezi determine the outcome. Unaacha things to roll by naturally. So for me, mi trust yeye. When I traveled out of the country, I knew this was a big challenge.
Because by the many people huwa anasema long distance relationship huwa haiwork. Si ni ukweli?
Very true. But
Unataka kuniambia hiyo time ilipata ashazaa ama bado? Unajua bro, acha nikwambie si uongo.
By then.
Wanaume wengi wanalea watoto wenye si wao. Sijasema huu si wako.
Eh, mazee.
But
It happens, it happens, it happens.
Watu wengi wanalea wenye si wake.
Hapana, usiweke mind chafu kwa
But you true, it happens, yeah.
Just ni kumexplain kwani yeye ni nini hiyo, like what made you ukaenda huko ukamaliza ukarudi ukakuwa pamoja, nini ilifanya ukakuwa na hiyo trust na your wife?
In some circumstances. Now for me, I remember this was like, now we are in 2026, right?
Yeah. That is almost 6 years.
That was back in 20, 5, 6 years ago down the line, 6 years down the line.
6 years.
Now, when I planned to move out of the country, nilikuwa najua hizo challenge zote zitakuwa communication, loss of trust, nini nini. But for me, kitu yenye tuliosemaga, huh? Acha tu flow naturally, because yeye as we met, venye tulikutana nikiwa nimemaliza tu kampo hivi. Alikuwa amenipenda tu, akasema she's ready to wait for me. Juu ndo alikuwa anamaliza high school by then. Alikuwa na just getting out of high school. So then I decided, okay, well, mi nitaenda out of the country, but najua, hey, you don't have to just stay there. I want something to keep you busy. Pia tena kampo pia mademu wanakuwa na one, two, one, two, eh.
Unajua obvious kampo kama vile umenitajia Strathmore is a mix
Bana, yeah.
si ya wasichana tu, si ndio?
Yeah, definitely.
Na pale kuna hostels. Yes, hostels kuna ya wasichana na kuna ya wanaume, si ndio?
Sisi we had a home. Obvious.
But hata kama usuri kwa unaniambia unatoka huko ukirudi home. Unataka kuniambia at that time ama hiyo time hakuna hata mtu alikuwa hukuogopa juu pia ni mrembo venye ulimuona, kuna mwenye pia angemuona, haukuwa unaona kama you are risking your marriage?
Definitely. Maybe you know what I told you very first thing, that kama hii kitu itakuja kuharibika, niangalie, kama hii kitu itakuja kuharibika, eh? Tusiweke shetani.
Ukweli.
Ni kitu tunajua tu, so we just trust in God. Si hatutaki mambo we
Ama juu maybe ulikuwa huko mahali ulikuwa pia ulikuwa na mwingine, that's why ulikuwa unaona everything is okay.
Alikuwa comfortable.
Yeah, so everything is okay.
But I used to travel back and forth, like, okay, sikuwa napenda ile instance ya because we would love some summer holidays for the students. So I will just, instead of assuming jobs in the up country, not up country really, overseas, eh? I just decided, okay, well, let me book my flight to Kenya because she's from a well family anyway, so she could support me by the Yeah, she will always tell me, "Okay, babe, now when are you traveling back?"
I want to when are we going to meet? Like our classes are getting done like this season. So I will travel back to Kenya and then Oh, in Kenya we say semester.
Inaitwa semesters.
You know, I mostly studied out of the country anyway.
Semesters. Yeah.
Yeah. So I really trusted it, but kuna kitu moja siwezi sema, it was just that smooth. Wazee.
Obvious kuna
There is a
Kuna zile instance zile.
challenges.
Kulikuwa na big challenge, si ndio?
But we sorted it out like
Obvious.
Okay, I will be very very funny asking this question. You are a man, you are a woman. And mwili ni mwili. Haukuwa una feel maybe una miss, mwili yako inamtaka?
Obvious I will miss him, but kama umefocus mind yako, you have someone outside.
But unajua feelings huwa inakam tu.
Yeah, itakuja. Itakataa kukuja, obvious itakuja.
So ulikuwa unafanya aje?
See, obvious na keep myself busy. I have something nasoma, nafikiria venye.
Ah! Ah!
Yes.
Bana, hadi usiku.
Ah!
Yes.
Really.
Yes.
Obvious.
Hapo naye, hapo si kutupanga umetupanga.
Hakuna cha kupanga.
Are you sure?
No. Yes.
What about you, man? Maybe hiyo time yenye mnaongea kwa simu, unamfeel, ulikuwa unafanya nini?
Oh. Wazee, I tell you it was hard mazee, ilikuwa noma. Lakini
Eh?
Unajua ukiamua kitu umeamua.
ilikuwa noma bana.
Umeamua.
Oh.
Can I prove something that this thing that you are telling me is true?
Really.
Yeah, prove.
Naweza prove anything?
Yeah.
Can I prove?
Yeah, you can go ahead.
Can I prove?
As long as
Yes.
Can I prove your loyalty test? Your loyalty. Ni prove kama you are loyal to this woman. If wewe pia ni loyal to this man.
Yeah, you can prove. You can prove.
maybe you're okay with that. Me, I'm okay, me, I'm okay.
Yeah, mi niko sawa.
Yeah.
You okay? Wow.
But as long as utatu we hiyo do we.
Lazima niwapatie.
Come on.
So tutafanya hivi.
Kwani ushakuwa Mkikuyu?
Definitely. Ah, mimi
Unajua naishi na nani?
Ameng'ang'ania.
pesa, pesa.
So kuna kitu nataka kufanya. Nataka tu confirm. Juu unajua hata tuongea hapa hadi kesho. Na maybe kama mtu ana cheat ana cheat.
True.
Si ndio? And sasa Luo, hatutajitetea Luo, tunajijua.
Bana, hey.
We know ourselves na kucheat.
Luo men don't cheat.
Unajua Aluo, acha nikwambie, Aluo man ni mtu anaweza kuambia vizuri it's you baby girl.
True.
Bana.
But nyumbani ako na bibi na watoto wangapi?
Watatu.
Watatu.
Wanaja kutuharibia.
Si kutuharibia.
We know how to take care of ladies, but
Nilisikia mnasemanga you spread love.
We spread love. We know, see we know.
we traversing the nation.
So let me do something. Nataka tu confirm kama huyu jamaa anakucheat ama wewe unamcheat.
Okay.
In case nipate amchitiani, mimi sinawapatii pesa hapa saa hii, lakini nikipata kuna mtu ana cheat, mimi sitawapatia pesa, nisiwadanganye.
Bro.
It's okay.
You okay?
Yeah.
So nisaidieni simu zenu. Huwa tunaangalia tu simu, si kitu ingine. Simu tu. Nachukua simu yako, nachukua simu yako.
Start na yake.
Sasa unajua women first, baby girl.
Hebu patiana tu yako we start.
Women first.
Kwani tunaanza tena ku nini?
Ah, okay.
Sulisha agree.
Wewe unajua sasa okay.
Kwani kuna kitu mnaficha? Mbona mnaogopana?
No, nashangaa.
Ah, unajua tena mimi nasemaga ladies first, so hadi kwa phone cause then I'll take better.
Okay. Nipeni basi simu zote tu nione yenye nitaanza nayo. Nitolee password, nitolee password. Hata ulienda mbali nami, bado nakupenda. Na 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 mbali nami. Eh, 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 eh. Eish! Do you know that song? A beautiful song from Samidoh. Unaijua?
Yeah.
Haya.
Lakini napenda hizo mangoma zile za ma TikTok.
Nani apendi Mugithi?
Bara.
Haya, nikikuuliza swali. Kingston. Ni Kingston.
Yeah.
Umesave your wife aje kwa simu yako?
Joy, joyous. Nimeka joy then double nimeka heart tatu. Nika joyous.
Tatu tatu. But mbona umemuita Joy? Mbona umuite Joy?
Joyce.
Na hiyo si jina yake.
Joyce. And unajua ni shortcut.
But hiyo si jina yake.
And short.
Uliniambia unaitwa nani?
Joyce.
Joyce. Okay, 07. Namba yako ni 07 40.
40 12.
Achia hapo. It's true amekusave Joyce. Na kaeka emoji venye alisema.
Okay.
Hata niende mbali nami bado nakupenda.
Sasa lazima ungeimba tu hiyo.
Hiyo wimbo I really love that.
Bara. Hiyo inakupea
Eh?
una reflect past days.
Inafanya naangalia mbali. Sawa.
Au unaona future.
Eh.
Si mbaya, but the songs hufanya msee ni nostalgic. Ameweza kupea like future imagination.
Anaitwa Samidoh, si ndio? A man from Murang'a. Anatoka Murang'a? Anatoka wapi?
Kinango.
Kinango. Ah.
Babe, na unajua watu.
Yeah.
Si obvious.
Kila siku. Okay, sawa, mimi siwezi teta. She knows that Is her best songs. Hizo za Mugithi. Sometime.
Nani apendi Mugithi?
Keshi ni nani?
Nani?
Keshi. Naona unaongea na mtu anaitwa Keshi. Huyu Keshi si ni dem?
Keshi.
Who is Keshi?
Keshi.
Ah, so unajua venye umesave.
Keshi.
Kwa hiyo sasa unaenda kuconfirm nini?
Sasa lazima niko na Keshi mbili. Niko na Keshi ule mpiga delivery, like unajua I have some medical products mi hufanya delivery. I have my company.
So Keshi ni nani?
Ni client wangu.
Your client. Is it true? Wewe ni kama tunapangwa.
Hebu tu confirm na hizo messages venye zinaenda.
Haya, acha tuende kwa messages. Wewe unashika hii simu ya bwanako?
Kaa hivi. Maybe when I'm doing a transaction. Yeah. Mi sipendi maneno za simu za wenyewe. Kila mtu ajieke.
Bana. It's all trust. Tena mi huangalia, it's about business. I do it for you and for the family, sivyo? Ama yaje wewe?
Acha tusikie kwanza Keshi ni nani.
Kwani una sawa.
Hauongei kuhusu Keshi.
Eh, ndio hata naangalia hizo messages.
Hakuna anything.
Babu uko attentive.
Nataka kusikia.
Naona hapa.
Atapata tu ni vitu kawaida tu. I will I deliver and all that.
Unajua unaweza deliver na udeliver tena.
Proforma business. No,
Na pia yeye deliver.
Umesema anaweza deliver ajideliver.
Tena pia huo mwingine adeliver.
Okay.
Piga no. But definitely if kama ni biashara, I respect that.
Wait, hata nisikie.
Hizo hata hizo text utapata very straight for business. Babe.
Yes.
Kwani
Labda kuna kitu suspicious na simu.
are you me I'm just okay because anything and if we do it with that lady, confirm it.
Acha kujitetea. Kwani ushaanza kujitetea?
Ah, siwezi jitetea, hizi ni vitu za kawaida.
Okay. So nyamaze basi tusikie.
Yes.
We.
Na umepumua na nguvu.
Eh?
Pana nilikuwa tu na tense na zile delivery we always do across the night, like the time we
Give us. Ah, ah, wacha kujitetea. Kwani umeanza
sinaambia tu because you'll find delivery talk chat zetu past midnight when I'm some saa zingine hata
Hata ndo nilikuwa nikuulize, kwani delivery mnafanya hadi saa 6 za usiku?
bana, I have to coordinate. Biashara ni ngumu bana, clients,
mbona anajitetea before useme hata anything hapo?
because I know you will get that and maybe atakwambia, "Why do you chat?" But anyway, mi sitaki kuongelea that if
Siongezee, relax, ulizwe swali unajibu. Si uanze kujitetea na hata hujaulizwa anything.
najua atapata text zenye ziko beyond.
Uh-uh.
Okay, sawa.
Come on, usifanye nikasirike bado na sijaambia anything.
Though hizi text zake na Keshi sioni zikiwa mbaya, naona tu ni za job. But who is this the guy called Vivian? Naona hapa mnaongea na Vivian, unaambia Vivian hata nakuanzia hi, ukamjibu hi too, ukamwambia na by the way Vivian, hata umefanya vizuri kunitext. Kuna kitu nilikuwa nataka kuambia, simu za usiku sitaki. Please, utakuja kuniharibia ndoa. I told you know very well I'm married na unanipigia simu za usiku. Achana nazo, bibi yangu ana feel vibaya. Vivian akamjibu akamwambia, getting married is another thing and having relationship is another thing. Kwani my relationship with you ni mbaya nikikujulia hali? You are my bestie. Mbona nisikujulie hali? Ukamjibu kamwambia sijakataa, but simu za usiku punguza.
Wow, akona bestie.
Who is Vivian? I'm in love with my bestie.
Bro, hizi vitu I don't want to just put it into context.
Na, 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 na.
That's a very colleague of mine who subordinates me at work. So She always like checking up on me, but sitakage anisumbuage hizo mali nini.
But huwa anakutaka.
Hata She has
Hata ndio talking to devil. Yana call.
Anapenda kusumbua, acha tu, I'll just talk to her later.
Shika tu.
Ah, shika tu tusikie.
Babe, si wacha tumalize kitu alafu
Bestie, bestie.
Shika tu.
Hapana.
Kama ni bestie ushike tu.
let me just situation yake ndo ina explain nakwambia is a No, that's a friend who
Shika. Bestie, bestie, shika. Ndio bestie, bestie. Unasikia?
Shika tu.
is at work.
Mbona unakataa kushika?
Bro.
Bro, shika, bestie, bestie ana call.
Let me Hello.
Stand here.
Hey. Ukaje? Ah, niko somewhere kidogo, si I'll call you when I'm done.
Talk. Do we have the time? Tuko na time?
Yeah.
Ama uko na haraka?
Mimi sina haraka.
Hata mimi sina haraka, talk.
Just in a minute, let me call you. I'm getting done na kitu fulani hapa hivi.
Hapana, mbona unakatisha call? Mbona unakatisha call huyu?
Nasema kuna kitu na do, like I'm getting done na kucall. I'll call you later on when I'm done doing my business right now. Acha tu tuonge. Huu ni colleague.
Hata niongee na yeye huyo colleague.
Babe, tulia kwanza huyu jamaa. Kuna text utapata.
Kama hakuna kitu tunaficha, pia bibi yako aongee naye.
Babe, babe kuna
Eh, si mimi ni bibi yako.
I told you Luo people.
babe kuna okay, I can't fear, but this is just a workmate.
Bestie, bestie. Ah, bestie, bestie, mko na relationship, unamkataza asipige usiku sahii, lakini
Workmate.
Sasa hata si
Mungu anafanyanga mambo weird.
Anapenda kucheck.
You see?
Kwani babe hujaiona zile text calls mi upickingi, but nakwambia I'm just this just a no.
Na saizi tumekupea ruhusa uongee. Tuendi mahali, si tumesimama tumeamua ku take this.
Sasa umesikia nimekuambia niko busy ama I honored your nini.
Ulisema uko ready for 30,000.
Yeah, me I need the money. That's why I'm trying to tell you this.
Thank
Ama unataka kuongea naye?
Call, call niongee.
Basi uweke tu akuwe satisfied. Jua yuko satisfied. She's not satisfied. Ndiye akuwe satisfied that there is nothing you're hiding. Just call na muongee. Hapo mimi nimeona tu mmenini tu.
Sawa. Si umeona hata hii ni conversation nyingine ya
Yes, but ni normal, but unajua ladies lazima akuwe satisfied.
Ah, but bestie, bestie kwa marriage.
Eh.
Mimi niko na bestie, bestie.
ni colleague tu.
Bestie, bestie.
Ni colleague. Kwani mara hebu achani.
Hata niende mbali nami bado nakupenda.
Mbona unataka kuraise vitu, kuflare things up? Huu ni beshte. She was just checking. Like not even like that beshte. There's nothing bad with it. Ni colleague. Subordinate wangu bro. What's going on?
Mimi sitaki explanations.
Unataka kuongea na wewe. Mimi ni nani nikatae? Bibi
Juu tuko na time. Si tulisema tuko ready for 30,000.
yeah, exactly. Bibi ndiye amesema, mimi siwezi kataa bro.
Hata utasikia atakwambia.
Ameshika. Wacha ashike.
Si ya hii.
Shika, ashike mwambie.
Ni kama ako busy.
Niweke tena password.
I think so unajua ni 5 bro. Na leo ni mi si mi leo hata I had a field job.
Sasa ashiki call.
Leo sijaenda ofisi.
Sasa ashiki call.
Si definitely labda alikuwa anataka kuniuliza something to do with job because she's the my subordinate at work.
Umesave bwana wako aje kwa simu yako.
Habi.
Namba yako ni 07
12 820.
12. Haya, chia tu hapo. Ah. Naona amekusave.
Na mbona unakunja sura?
So, hey, wazee,
Amechange sura, si unaona?
Eh?
so you are trying to push me.
Amechange sura once.
Oh no, okay, let me try again.
Wacha kwanza tuangalie hii.
Okay.
Na huo bestie wako, we'll talk about it. Kaa hivi.
Bro, si unaona hata ni safi man.
Hey, come on. Stop explaining.
Umesema anaji-explain sana.
Ana explain sana. Mbona una feel guilty?
I don't feel guilty. I'm just okay.
Alafu nyamaza.
Kitu nimesema ni simple. Don't flare things up.
Potea.
Who is Sheila?
Sheila is my friend.
Your friend, unamjua?
Yeah, I know Sheila. Maybe unless kuna Sheila mingi, but yenye amesave number because I think I know the
Eh.
Namba ni 0740 ikaisha na 50.
Wewe unajua di namba ya rafiki yangu Ofed.
si sijajua of it, but najua inaanza. Sasa wewe uko colleague hata usiku saa zingine umelala na kupea call.
Sikiza message.
Eh.
Hey bestie, hey bestie.
Weekend utakuwa kuna form. Ukamuuliza form gani bestie? Akakwambia wewe si unajua form zangu, wewe si unajua form zangu huwa ni form hatari. Tunaenda Alkapu na tunaenda kutolewa form. Ukamuuliza what Alkapu, are you sure? Akakwambia yeah, I'm very sure. Akakwambia wewe, ukamuuliza na bills nani analipa? Because I'm down. Akakwambia don't worry my bestie, hiyo nitaku cover but ujue kutakuwa na returns. Ukamwambia ah, no problem, hiyo ni kitu tumezoea.
Can I have my phone?
Just a minute, hiyo ni kitu tumezoea.
Wait.
Akakwambia but ujue hii si kama ya kawaida, ujue saa hii ya leo itakuwa ni threesome, tunaenda threesome. Wewe ukamwambia ah, really?
Hebu tulia. What's going on?
Akakujibu yeah, are you oh yeah. Ukamwambia for sure ni which guy, hata kuwa kama yule wa ile siku alienda just one
Nini hiyo?
So nipe simu yangu.
Nini?
dakika kidogo tu. Wewe Sheila akakujibu akakwambia hapana, sasa hatujui, si unajua uzuri bora tukue spoiled. Wewe ukamwambia but mimi unajua natakanga the moment umeniamusha lazima ufike ukingoni.
Hebu rudi huko.
Acha kunishika.
Na the last guy alitufanya ufala, alileta feelings zangu na mwisho mwisho akaniacha hanging.
Bro, hata sitaki.
Sheila akakujibu akakwambia but wewe usijali, acha this time ni wewe
So nipe simu yangu.
Si utulie.
utaanza, ni wewe ndio utaanza basi, then mimi nichukulie. Aha, wewe ukamwambia but I think mimi ndo nikiwa mwisho itakuwa poa because round ya mwisho mtu huwa amwagi haraka.
Damn.
Akakwambia okay, no problem, the way you will choose, mimi sina shida, wewe bora sato utokee.
Hebu acha hiyo simu.
Akakwambia sawa. Ukamuuliza dress code ni gani, kama kawaida ama nivae longi? Akakwambia longi utachoma, dungia kamini skirt.
Hiyo ni lini? Because there's a time
Wewe nyamaza.
mambo ya Al Capone it rings a bell on me.
Hii hata imekuwa date 22. 22 imekuwa
22.
22 January.
That was I
22nd January.
yeah, that's that day she was out of the house, but she told me something different. She told me something different. Hebu, what do you mean? Now udem,
Ndio.
Can I have my phone?
wait. Hizi ni nini?
Nipe simu yangu, nimenunua na pesa yangu.
Ushiko ni nani? Cheki. What is this? What is this nasikia?
Hii ni simu yangu.
Joy. What the fuck? Simu yako, so what?
Ulienda threesome?
Wait. Bro, don't make things worse.
Hata si wasi, ndio hizo messages.
Cheki, Joyce, what's going on?
Hebu may I have my phone?
Wait. This phone is now not yours.
Wewe unajua price ya hiyo simu?
This nothing. I bought for you many things. That's this worthless. Hata naweza vunja. This nothing. Hizi ni nini napata hapa?
Hizo si zangu. Yes, ni Sheila alikuwa anaongea na Jane, alikuwa anatumia simu yangu.
Hizi ni nini napata hapa?
But Jena tunaona ni wewe anakuita jina Joyce.
Hizi ni nini? Huyu dem ananipima.
Si ndio naona anakuita hapa Joyce.
Bro, bro, cheki.
Hizi si messages zangu.
Usi hata I'm getting mad. Cheki, come on. Hizi ni nini? So you told me that 22nd uliniambia unaenda.
Hizo ni messages na si zangu.
So you told me you're going to Ngong.
Wewe nilikuwa nimeenda Ngong. Mimi hakuna Al Capone nimeenda.
Oh, alikwambia anaenda Ngong.
Yes, she told me they're going for a family event Ngong.
Hebu nyamaza wewe.
Ati auntie yake, sijui blah blah, but I didn't even mind because sijai mshuku. So this is what's happening. Bro, unajua kuna vitu zingine hadi inaweza come on.
So ni hebu nikuulize.
Yani mimi all I've done for this woman, look here bro. Uchiki udem. Unaona venye ni mrembo? Unaona venye ni mrembo? This is my investment.
I've done a lot too.
This I don't give a fuck. I raised you.
From where? From where?
I'm the one who took you back.
Hebu nipe simu yangu.
Look, this is nothing.
Hebu nipe simu yangu.
This is nothing. Nimekutoa mbali. So you've been doing this thing, you've been doing this.
Hata mimi nimekutoa mbali.
Kumbe
Hata mimi nimekutoa mbali, but that is not me.
who made you up? Like me, udem nimemkota from dust bro. Sahii kumbe kuna mademu wengine ati ni mabeshte. Mabeshte ya nini? Come on. Mi najua huu ni beshte yake tu, yani something ile tu like you know girl thing, you know, you get me.
Wait a minute. Ulienda threesome?
Sijaenda threesome.
Hata usi bro, don't go to that.
How?
Don't go to that. Mambo ya threesome bro. What the fuck? Utafanya ni go crazy.
Nilisema tu wewe ni mtoxic.
Na si mara ya kwanza.
Utafanya ni
Nyamaza. Wewe ni mtoxic.
Si mara ya kwanza juu anasema wa kwanza alimwacha hanging. So
sikia kitu ananiambia. Utafanya nifanye babe.
Hebu niachilia. Stop.
Come on.
Usiniguze.
Joy, I'll smash you up. Hujai niona na true colors 'cause I always try to go down. Everything time.
You don't go down, you are toxic. Ndio vile uko toxic.
Come on, sikiza, mimi nakwambia.
Huyu mtu hata hujui anakuja hapa kuongea and you're ready to break a marriage of 5 years cause ya mtu umepata kwa barabara.
No, look at this. Look at this. Look at what am I seeing?
Hebu bring my phone.
Tulia, hizi ni nini naona? Bro, 5 good years in marriage. Mi sahi nime sacrifice, eh? Job pesa zote napata hata from hiyo kampuni unasikia. I've put an investment for her. Nimemfungulia. Ako na biashara yake. Mi sahi namjengea familia yake, like there's a business that I'm partnering with the dad just because of her. I'm trying to make things better for her. Huyu naye anani hizi ni nini?
Wacha kuonyesha vile uko toxic.
Mbona
So unamwambia afanye nini?
Eh?
Are you trying to argue with me?
Unamwambia afanye nini?
Look at this. What are you,
Why are you rude?
I'm not rude.
So you feel like
Mbona anaruka ruka ruka hapa?
So unataka ni just chill down and watch this?
Nakwambia huyo si mimi, ushaanza kuruka.
So hisi simu yako, hisi simu yako.
Like you always do. Ni simu yangu lakini rafiki yangu ndo alikuwa anatumia.
Eh, so rafiki yako, no, come on, unanipima. Rafiki yako, rafiki yako.
That is not me. I stand my ground. That is not me. Mi nilienda Ngong and that is where I was.
Then what happened?
I think tulichat. Nitachat nikuwa threesome. Come on.
But sinaona hata ni yeye alikuwa anakupatia form.
Look here. Vitu
Anakuambia anakuprepare mentality. Wewe mwenyewe ukamuuliza dress code ni gani? Akakwambia miniskirt.
wananipima huyu, wananipima akili. Hizi vitu nafanyaga.
Ndo nakuuliza, sasa umepatana na mtu ushaanza kurukaruka hapa.
Ah, wewe uko na
Unataka kuonyesha venye you are very high hapa.
bro, nime spend what?
Give me my phone.
I've spent a lot in this. You can't just usiniambie mambo ya phone, hata naweza itupa huko.
Hebu give me my phone.
Hii ni nini? This is nothing.
It's mine.
Sasa bro,
Nilinunua pesa yangu. So it's mine.
kumbe huyu nimemsacrificia ndo hata mtoi sahii, eh? We are planning mtoi aende, eh.
But hiyo time ukienda mtoto ulimwacha wapi?
Mtoi, sikiza,
Tulienda na mtoto. Mimi sijaacha mtoto.
Ulienda na mtoto threesome.
she has to go to the family event, so I let her go with me. Kumbe she had her plans.
So alienda na mtoto threesome.
Mi nilienda family event.
Mtoi wangu alikuwa wapi?
Nilienda na mtoto threesome.
Mtoi wangu alikuwa wapi kwanza?
Nilienda na mtoto Ngong.
Usinipime akili.
Na msifight.
Nilienda na mtoto Ngong.
We, mi sitaki story yako.
Sitaki mfight hapa. Nipe tu mics zangu.
Mi tulia.
Give me my mic.
Mi acha nikupe udem, eh? Chukua na yeye. Enda mkae na huyo demu wako. Hata hii simu sijui ni
Hebu nipe simu yangu.
bro, udem aenda ishi na huyo best yake Shiko.
Give me my phone.
Na muende mfanye mi sahi rudi kwa nyumba, eh?
I'm going nowhere.
Go to the house, pick those stuff, eh? Nikitoka sikia right now, eh?
Hiyo nyumba tumejenga na wewe, remember that. You had nothing.
Right now I'm going to see Henry.
You had nothing.
There's a business I'm going to have. But unasikia I have a lot of business things. Mi hata sina time ya kuzurura. I was just taking out for shopping.
Sasa una
Sasa huyu aende kwa nyumba, sikia, enda kwa nyumba uchukue hizo vitu zako zote una feel and go.
Mr. Toxic, I'm going nowhere.
Go. I won't beg you.
I'm going nowhere.
And I want you to clear out of that house.
Hiyo nyumba tumejenga na wewe, so I'm going nowhere.
Chukua hii simu yako, inakaa useless. Don't follow me again.
Kwenda.
Usinifuate.
Naenda nyumbani.
Follow the other route.
I'm going home.
Usinifuate. Go to that Shiko.
Tunaenda nyumbani, twende.
There's no way you are going to pack.
That is our home. Tunaenda nyumbani, twende.
You're going to pack your stuff.
I'm packing nothing. Maybe we'll pack basi twende.
Haya, we I come back and find that thing cleared. Sitaki kukuona kwa hiyo nyumba.
Hakuna cha clear. Tunaenda na wewe.
Sitaki kukuona kwa hiyo nyumba.
Tunaenda na wewe. Tulikuwa si umenileta hadi huku.
Usinifuate. Look at this.
Wewe ndio umejisimamisha hapa.
Enda.
Ukijifanya msamaria mwema. Twende kwenye tulikuwa tunaenda.
Usini bana
Hebu tuende.
nitaku come on.
Tunaenda na wewe.
Usiniguze.
We are going with you.
Go, enda kwa hiyo nyumba na nipate umepack kila kitu umeenda.
Hakuna utapatana na mtu kwa barabara ndiye ana destroy marriage ya 5 years. Hebu niondokee wewe na wewe na hizo marriage zako za takataka.
Usinifuate.
Twende.
Are you getting me? Are you mad?
Usitufuate wewe na wewe. So ukae na huko. Kwani tulikuwa na wewe? Hebu let's go kwenye tulikuwa tunaenda.
Oya.
Hebu achana mimi.
Sitaki something to do with that lady.
Unaona chenye umefanya wewe na wewe.
Now, uende.
Mimi hata kuna kitu. Mimi nimesoma tu simu yako.
Sawa.
I have just read the message.
Usitufuate, kwani unaenda wapi? Haukuwa na kazi unafanya?
Huyu anaenda wapi, bro?
Naenda threesome hadi na mtoi.
I've said if you're going to the house, go pack your stuff. Don't follow me up.
Hakuna.
Go pack your stuff and leave.
I'm not leaving my house.
Mi sitaki enda mfanye mambo yenyu na Shiko, muende hiyo mambo yenyu.
Hiyo nyumba nimejenga 5 good years hadi ukiwa away.
Mi hiyo mambo ya mambo yenyu na Shiko sitaki kusikia.
I don't have to care about your friends. Just do your stuff.
You should care about.
My sacrifice is enough. Enda, enda kwa
Usitoke hapa, kwani huyu ana kazi? Kuna kazi ingine unaweza fanya ndio kupita.
saidia huyu. Usinifuate.
Hebu simama tuongee.
Ah.
Babe.
Huyu bro, she's getting to my nerves.
Babe. Mbona huyu anaingilia kati yetu babe?
Just get her. Get her out.
Sasa wewe unafurahia hivi.
Get her out.
Si uende na huko.
Na nipate umetoka kwa hiyo nyumba as soon as I get back.
Tunaenda na wewe kwenye tunaenda.
Usinifuate.
Kwenye unaenda ndo naenda.
Unanijua. Please, please, please. Get this.
Hadi huyu anaenda threesome wadau. Kenya mambo ni kali. Kama huo pia anaenda threesome. Kati hiyo kitu director. Hey, umeona mtu anaenda.
Hi guys, do you know if you invested just $1,000 into the forex market 3 months ago, right now you could have been a millionaire? Yes, let me show you how. Gold prices moved in April 24th from 2,994 to 3,274 as at June 25th. All right, you can see that's almost above 2,000 pips. If you had invested just $1,000, you can see the outcome. Those are so many, many, many pips, and we are still expecting the market to move. Remember, you can always WhatsApp us through this WhatsApp number for more update on forex markets.